Alexander TV for professional update.
Yes bana, mambo vipi? Kama kawaida, mimi naitwa Moskambi 4G na hapa ni Alexander TV once again, au sio bana? Na leo kwenye siku za Alexander TV Online nimekusogezea Dareen, ni moja kati ya mavideo vixen ambao anafanya poa zaidi na kazi zake zinazidi kubalika mtaani, au sio bana? Leo nakwenda kushina kwenye screen za Alexander TV Online. Kama cha subscribe, kulike na kucomment, utakuwa umetisha zaidi, au sio bana? Inakuwaje?
Safi.
Kama kawaida, mishe vipi?
Kama kawa. Mishe ziko poa.
Au sio? Mbona kinyonge sana?
Hamna, kawaida.
Yeah. Naona kwanza umewaka.
Kawaida yangu.
Ushakuwa msaizi kushine tu.
Aya. Hamna bwana, mambo ya kawaida tu.
Au sio? Mama mwingine anasemaje?
Mambo mengine yako poa.
Familia anasemaje?
Familia iko sawa kabisa.
Au sio? Kwa sio mjua Dareen ana watoto wangapi?
Na mtoto mmoja tu.
Au sio? Kwa Dareen tayari hajachelewa.
Yeah. Jamani, waoni wako macho sana siku hizi, hawatuachi nafasi
Waone uko macho sana.
sana.
Wapo makini. Au sio? Nakubali sana. Ya kwanza hongera kwa kazi zako, naona zinazidi kupiga hatua.
Asante.
Yeah, kwanza ilikuwaje mpaka ukajiingiza kwenye hizi kazi za Vixen? Kwa maana tunajua before ulikuwa ni mwanamuziki tu, mwimbaji.
Hamna, kawaida tu, yani nijisikia kuwa pale.
Wewe pale. Ilikuwaje? Na nani aliyekushawishi mpaka uingie katika kazi ya video vixen?
Alinishawishi kipaumbele sana nisiwe mnafiki ni Oprah.
Okay.
Yeah.
Okay. Ndani ya video vixen uliona mna nini zaidi sana?
Yaani panatulia, pana hela, basi.
Pana tu hapa na hela pia. Au sio? Ni kazi gani ambayo uliwahi kuifanya kwenye video vixen ukasema hii kazi hapa imenilipa sana?
Ile kazi nikafanya na Gaspar.
Na Gaspar ilikulipa sana.
Heli nilipa.
Ilikuingiza kama shilingi ngapi?
Hela ndefu tu. Hiyo ni swali la kumuuliza Spy kwa sababu Spy ndo alinipa hiyo hela.
Sasa alikuzingatia lakini alikuwekea mfukoni.
Alinizingatia.
Au sio? Mdokezi ilikuwa shilingi ngapi?
Hamna bwana, ilikuwa ni 50,000. Afu niteki kama tatu tu.
Au sio?
Yeah.
Ile kazi ina tofauti gani na teki zingine?
Haina tofauti yote. Kwanza ni ya kawaida tu.
Yeah.
Yeah.
Au sio? Na ulivyoingia kwenye kazi ya Vixen ni kitu gani kilikujia ugumu?
Hakuna.
Hakuna. Wote ulikuwa ushazoea.
Nilikuwa najua sana tu. Si nilikuwa naona wenzangu wanafanya hivi na hivi, inabidi na mimi nifanye hivi na hivi ili niwapite wao.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana. Yeah. Na kwenye Vixen ni kitu gani ambacho wewe huwezi kukifanya hata ije hela shilingi ngapi?
Kitu gani situone? Hakuna.
Yeah, yani ni teki gani huwezi kufanya hata waje na shilingi ngapi?
Kuvaa chupi siwezi.
Huwezi kuvaa chochote. Kwa nini?
Siwezi tu.
Teki ikiwa inasema uvae.
Yaani jamani, hata sijuaje na ndoo ya hela siwezi fanya hivyo.
Kwa nini? Kwa mazingira hapa kwetu au mkitoka nje?
Yaani popote.
Au sio? Unahisi kwa nini?
No, na familia jamani.
Una familia. Au sio?
Na kaka zangu na baba zangu wadogo wakubwa, wadogo zangu, siwezi fanya.
Wewe unahofia.
Nahofia sana.
Au sio? Nakubali sana. Yeah, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka 4G na hapa niko na Dareen, au sio bana, moja kati ya mavixen wamekuja moto sana, au sio bana? Na tunaelewa mnazoea kutembea kama watu wangapi wangapi, watatu, wawili, wanne hivi. Wengine wako wapi?
Hapa nipo na Sister Mira tu basi, ila wengine wamebaki.
Okay.
Kivurugia yuko hapa, Nandi hayupo.
Au sio? Naona kundi letu linazidi kuimarika siku baada ya siku.
Kawaida yetu.
Mmemtupilia tena kweli.
Arina unajua bado bado anakachalika dogo kadogo.
Akikua tena mtajiunga.
Kama kawaida yetu.
Au sio? Nakubali sana. Na sasa hivi kuna skendo zimesambaa kitaani kuhusiana na clip fulani za Bia Mbese kwa lugha nyepesi sana, au sio? Labda tungependa kuelewa zaidi sana kitu gani ambacho kinapelekea watoto wa kike zaidi sana mpaka kufanya vitu kama na vile.
Jamani nyewe wanaume Mungu toa na wasamehe. Mpaka mtu afike kuvua nguo, anajirekodi anamtumia mtu wake, huo ni uaminifu wa kwanza.
Okay.
Lakini wanaotuponza ni wanaume, mnatuponza sana.
Okay.
Yeah, ndo kama hivyo.
Okay. Kwa inakuwa inatokea unamwamini mtu wako afu unamsindia.
Yeah, unamwamini mtu unamsendia afu naona kukuletea ushamba.
Okay. Labda inakuwaje mpaka inatokea tu au unavua nguo, unamvulia mtu nguo kwenye simu na unajirekodi na unamtumia.
Si unajua katika mapenzi kuna mambo mawili.
Yeah. Yeah.
Jambo la kwanza ni uaminifu na jambo la pili ni upendo. Mwanaume anaweza kuwa yuko hapa kempo, unampenda mapenzi ya dhati, kumbe hayupo huko, ana nia yake tu basi.
Okay.
Aya, anatoka ndio kwa Marekani. Ela Hela haziwezi kusababisha mtu afanye hivyo.
Ajivue utu wake.
Ila ni mapenzi. So unashindwa kuelewa.
Okay.
Aya, mpaka mtu afike kufanya hivyo. Anatoka mumu napendana. Mtu kumpatia mtu yake anachokitaka ni jambo la kawaida.
Okay.
Yeah. Sasa anatoka naenda, mnakuwa mnaongea tu kawaida, kuna mai nimekumisi.
Zile mamisiano zile.
Aha. Anaweza kuambia nimekumisi, nimekumisi pia, nini na nini, anakubembeleza, anakubembeleza. Unaweza ukamtumia mtu kitu na asikutumie hela. Sasa watu wanakariri hela tu.
Okay.
Yeah. Unaweza ukajirekodi unamtumia bwana wako na hata kutumia chochote, lakini watu ishakariri mnapenda hela sana, ndio maana mnafanya.
Au sio?
Ndio maana mnafanya hayo mambo, lakini jamani wanaume ndio wanaotuponza.
Kwa ule uaminifu wenu ndio unazidi kuwaponza wanawake.
Ndio kama hivyo jamani, wanawake wote tusiwe waaminifu tena kwa wanaume wa Marekani, hata wa Afrika. Unapokuwa na mwanaume ndani, jikaze simu yake azime. Kwa sababu usiku na wanaorekodiwa na wamelala na mabwana zao. Unaweza kuwa umelala umelewa zako. Kama sio walevi, unalewa zako unalala na anakurekodi na kuposti kama ana nia mbaya na wewe. Ya ndio kama hivyo.
Kwa ndio kinakuwa kinawaponza zaidi sana uaminifu.
Uaminifu tu.
Au sio? Vipi kuhusiana na msemo ambao unasema kuwa hela zaidi sana wanawake wanapenda sana hela mpaka ndio inawapelekea mpaka kujivua utu wao?
No, sio kupenda hela. Kinachotuponza ni uaminifu. Si unaweza kumtumia mtu kitu na asikupi kitu.
Okay.
Ninaweza hapa kuchukua hapa na jirikodi zangu na kutumia mouse hapo na hujanipa chochote. Na mwisho wa siku unaniposti kama hivyo. Alafu utaniposti wewe, utampa mtu mwingine anaweka kwenye simu yake, alafu nakwambia hapana honey, sweet my baby, simu nilikuwa nimeacha charge, sijui wakaiba.
Yeah. Anafanya mambo yale.
Huo ni uongo. Kwa sababu mtu simu ni ya kwangu.
Yeah.
Aya, password zangu rafiki yangu atakuwa anajua password zangu za kila simu.
Okay.
Jibu hapana, lakini kinachotuponza ni kuamini mtu. Ndio kama hivyo.
Au sio?
Yeah.
Nakumbuka mara mwisho rafiki yako tuliweza kuona, si unajua hataki kumtaja sana au vipi? Tuweza kuona vitu pale, si unajua wewe kama rafiki yake ilikuingiaje kitu kama kile?
Mimi nikasirika sana na kile kitu sijapenda. Sijapenda kabisa.
Unahisi ilikuwaje ile kitu mpaka ikatokea akafanyia vitu kama na vile?
Yaani mimi sijui nianzie wapi na niishie wapi, kwa sababu Oprah ni mtu ambaye niliishi naye sana Kigoma, na hicho kitu sikuwahi kukiona.
Okay.
Mimi kukiona, japokuwa nasikia eti sauti yako inasikika. Inawezekana kwa sababu sisi tulikuwa tunakaa kama hapa bafu hapo. Kwa hiyo nasikia nilikuwa niko bafuni, afu naongea naye ipo ndani, mimi nipo bafuni. Tunaongea. Kwa sababu watu wananiambia mbona sauti yako tunasikia, inawezekana. Kwa sababu nilikuwa niko bafuni, yeye yupo ndani, ila sijui kilichoendelea mule ndani. Mimi kitu nishangaa tu kukiona kwenye group, kwenye simu za watu, nikaanza kuelemewa na mashikaji zangu.
Yeah.
Hivi mimi sikai nyumbani, naona aibu kwa sababu hapana ni mtu ambaye alikuwa anaishi kwetu.
Okay. Okay.
Kwa sababu hadi kukaa nyumbani sikai, naona aibu sana.
Unaona aibu.
Yeah.
Au sio?
Sikai nyumbani serious.
Pole sana. Kwa hiyo kile kitu familia ilikuchukuliaje baada ya kuona kitu kama na kile? Kwa sababu ni mtu ambaye ulikuwa unaishi naye tayari nyumbani, ulikuwa na muhifadhi nyumbani kwenu. Ilikuwaje, familia ilikuchukuliaje mpaka sasa hivi?
Yaani mimi familia inaniambia tu na wewe yani wananiambia hivi, mwenzako huyu afu ni rafiki yako ulikuwa unalala naye chumba kimoja kitanda kimoja. Ila na wewe tunajua kama wewe amefanya hivi, ila na wewe upo njiani, kwa hiyo toka vikukutie huko sio hapa.
Au sio?
Kwa hiyo kifupi nimefukuzwa basi.
Umefukuzwa.
Yeah, kwa sababu na mimi nimeambiwa kama rafiki yako ulikuwa unalala naye na Kigoma ulikuwa naye na hapa inaonekana ni wapi?
Kisa?
Ni Kigoma.
Yeah.
Na basi na wewe upo njiani. Basi toka vikukutie.
Kwa hivyo kwako vipo?
Sijui. Si ni familia imeongea tu.
Tuachane na familia, vipo lakini.
Sijui.
Haujui.
Sijui.
Au sio?
Si unajua sio kitu cha kucheka wenzako.
Lakini kuna mtu unamwamini sana.
Siamini mtu hata hapo sikuamini.
Au sio? Lakini kuna mtu unamwamini sana.
Mimi huyu kwanza niko single.
Yeah. Okay.
Hata mzazi mwenzangu yupo Marekani, ndo alinizalishaga mimi. Tuliachana naye kwa sababu ya mambo.
Okay. Alikuwa anataka.
Aya.
Nimekumisi.
Nikaambia mama yake.
Okay.
Nikatoka nyumbani na mamangu mdogo mimi na bibi yangu mpaka kwao. Tukaenda kukanya mpaka hivi anitumiage hela.
Akutumiaje? Kisa alikuwa anataka. Tunamsaidia tu mara moja moja, anaingia bafuni kule, unajua.
Wewe naijua hiyo. Hapo sio kipindi mimi bado mshamba sana.
Mshamba.
Akanipiga kisamsagi nikasema nitume nisitume. Nikaomba ushauri kwa mtu fulani hivi, akamwambia mdogo wangu achana hivyo vitu, kama nitakutumiaga hela, hela zake hazija kukuza, walinioa inatosha.
Yeah. Yeah. Sio.
Asubuhi katoka wakakua waje wakachukua wakapeleke huko.
Itakuwaje kama tukiona siku moja Dareen naye huu?
Ni kawaida.
Sogea kwa mbele, naona kama unakimbia kamera.
Ni kawaida, sio kitu cha kuchekana hicho.
Kwa tutarajie tu, siku ni siku.
Inawezekana hata baadaye.
Hata baadaye.
Yeah.
Au sio? Dareen mbona kama jiamini hivi?
Mimi Najiamini kwa sababu sitakuwa wa kwanza, sitakuwa wa pili au wa tatu. Nakumbukaga kuna au basi.
Kwa hiyo kitu kipo.
Inawezekana hata jioni ya leo.
Dareen anajua tu kuna siku tu nitaumbuka mimi.
Pumbavu. Ila mimi najiamini sijawahi kufanya hivyo.
Hujai kufanya hivyo kabisa.
Yes. Yeah.
Hujai kufanya na utarajii.
Sijawahi kufanya. Sitarajii, ila mimi sijawahi kufanya hivyo.
Au sio?
Yeah.
Na ni kitu gani kinaweza kusababisha mpaka ukafanya kitu kama hicho?
Sio nakwambia ni kupenda na uaminifu, ndio maana niko single.
Ndio maana upo single. Hutaki mahusiano sasa.
Jamani, sitaki na mtu yoyote.
Au sio?
Kwanza Afrika mpaka popote. Sitaki kabisa.
Nakubali sana. Asante sana.
Ayo.
Tumeona tofauti na rafiki zako, naona imezidi kutrend sana. Ilikuwa kalikuwa kama kapepo ka zamani, naona kamesha tena kamerudi. Inazidi kutrend siku baada ya siku, watu wengine wanazidi kufanyia vitu vibaya, matukio mabaya. Unaweza kuambia nini watu ambao wanazidi kuwafanyia wanawake vitu kama hivyo?
Wache hiyo tabia tu, na wenyewe wanajua na dada zao. Na unaweza ukawa na dada yako, kama una dada unajua mama mdogo wako ana mtoto mwanamke au baba mkubwa wako ana mtoto mwanamke, ni kama dada yako tu. Ila wache hizo tabia ambazo wanazifanya jamani. Mungu anatuia razi. Kinachotuma watoto tunawafanyia hivyo ni kuwapenda, lakini nyinyi mnakaa mnatuchukulia poa. Jamani, acheni hizo tabia kaka zangu.
Okay. Neno lolote kwa mashabiki wako?
Jamani, nawapenda sana, mzidi kunipenda, mzidi kunifuatilia kazi zangu. Sasa hivi niko na kazi nzuri, sifeli jamani. Ndio kama hivyo, tuko na Alexander TV hapa, msisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare.
Au sio?
Yeah.
Asante sana. Yeah. Big up sana ndugu mtazamaji Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Moskambi aka 4G, na leo kwenye exclusive interview nilikuwa na Dareen Ausiban na behind camera niko na mwanangu Vani. Sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.